Kikosi cha timu ya taifa Tanzania kimewasili nchini Cote d'Ivoire kwa ajili ya mchezo wa pili wa kutafuta tiketi ya kufuzu michuano ya Afrika mwakani kule Morocco, na huu ni mchezo wao wa pili ambao wanatarajia kucheza dhidi ya Guinea siku ya Ijumaa 4, itakuwa ni tarehe 10 ya mwezi huu wa 9 mwaka 2024. Naungana na mkuu wa msafara wa kikosi hiki James Mhagama atueleze namna ambavyo safari ilivyokuwa na ratiba nzima ya kikosi hiki kuelekea katika mchezo itakavyokuwa kuanzia leo mpaka pale mchezo utakapochezwa. Habari kiongozi?
Nashukuru Mungu, nashukuru Mungu.
Kheri kabisa.
Kheri kabisa.
Pole na safari.
Nashukuru tumesafiri salama na nashukuru.
Safari ilikuwaje? Mlianza safari saa ngapi kutoka Dar es Salaam Tanzania, mkashukia Abidjan na mmefika hapa Yamoussoukro. Safari ilikuwaje?
Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutusafirisha salama viongozi, wachezaji, tuseme ujumbe wote ambao wamekuja na timu. Tumefika salama, kwa tunachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kiukweli safari ilikuwa ni nzito kidogo kama ujuavyo kutoka Dar es Salaam kwa maana Tanzania mpaka kufika hapa Ivory Coast ni parefu kidogo, unatoka kwenye ukanda mwingine kuingia kwenye ukanda mwingine. Tumetoka Dar es Salaam saa 10 za usiku. Namshukuru Mungu majira ya saa 7:30 mpaka saa 8 hapo katikati tukawa tumewasili katika jiji la Abidjan, Ivory Coast. Yeah.
Tupo hapa Yamoussoukro, eneo ambalo mchezo utachezwa, mchezo wa pili dhidi ya Guinea. Hali ya safari ya msafara mzima iko vipi? Kiafya, kimwili, wachezaji unavyowatazama?
Naweza nikasema tu kama mkuu wa msafara ambacho naweza nikasema nimefarijika ni kuona kwamba msafara wote ambao tumeanza nao safari kutoka Dar es Salaam kuja hapa Ivory Coast umefika salama, na mpaka hivi ninavyoongea na wewe sijapata taarifa yote kutoka kwa daktari au kwa mtu yote kwamba ana tatizo lolote la kiafya. Kikubwa ni uchovu tu wa kawaida, ambapo kama ulivyosema safari imekuwa ni ndefu, kwa hiyo ni uchovu tu wa kawaida, lakini kwa maana ya delegation yote tumefika salama na tuko salama. Yes.
Ratiba nzima sasa kuelekea katika mchezo wenyewe kuanzia kesho, swala la mazoezi iko vipi hasa?
Swala la ratiba nafikiri watu wa ufundi kwa maana technical bench wataitoa, lakini kikubwa tu kwamba tutakuwa tuna mchezo wetu sisi ni tarehe 10 majira ya saa 1 jioni kwa maana ya saa za kwetu. Kwa hiyo tutakuwa na mchezo huo. Swala la ratiba kamili ya mambo ya kiufundi na nini, walimu wapo watatengeneza utaratibu mzuri wa kiufundi, ukizingatia tumetoka safari ndefu kidogo. Kwa hiyo wanatakiwa kutengeneza program ambayo itakuwa rafiki kwa wachezaji ili kwenda kupambana kwenye mchezo huu ambao tunaenda kucheza hiyo siku ya tarehe 10.
Unawaambia nini Watanzania kuelekea katika mchezo wenyewe wa siku hiyo, kwa sababu mchezo wa kwanza katika ardhi ya nyumbani tumetoka suluhu, lakini tunaenda katika mchezo wa pili ambao ni muhimu zaidi kwa kupata matokeo ama kupata sare katika mchezo huu?
Nachoweza kusema tu kwamba kwanza michezo yote muhimu. Michezo yote muhimu. Sisi kama shirikisho tumejiwekea malengo na malengo yetu ni kuhakikisha tunafuzu finali za AFCON. Hilo ndio lengo letu la msingi. Kwa hiyo mchezo uliopita ushapita. Naamini sitaki kusema tulikuwa tuna matokeo mazuri au mabaya, ni matokeo ya kawaida katika mpira wa miguu, lolote linaweza katokea, lakini naweza nikasema tu vijana walijitahidi kwa kadri ya uwezo wao. Kwa hiyo sasa tumeshaachana na hilo, tuna focus mchezo wetu unaofuata ambao tunacheza na Guinea tarehe 10. Nataka kuamini kabisa vijana wana morali, wana hali ya kupambana kuelekea mchezo huo. Kwa hiyo tutapata pointi tatu muhimu kupitia Guinea, wala hakuna shaka.